Mambo poa. Mimi naitwa Baba Rabiat, nimetokea hapa Manzese. Kwa kifupi, mechi ya kimataifa ya Simba, wana Yanga tulikuwa tupendi Simba, tulikuwa tunataka Simba pigwe chuma hizi tano. Dada, tumeenda mpaka kwa Matawile, tumefanya mambo yote, tumekaa karibia hizi siku ili Simba afunge, lakini mpira sasa hivi hautabiriki. Tunaona hii ubeberu Mwarabu leo kafungwa goli hili. Ili mimi kocha wa Simba nakushauri, ukienda kwa ajili ya kumshambulia utafungwa. Ni bora waambie wachezaji wote wazuri, yani wachezaji wote wa Simba wawe mabeki, akienda kule Wote wawe beki, lakini wakisema eti washambulie Simba atafungwa.
Wawe mabeki tena?
Kwa kuwa Mwarabu kashachinja ng'ombe aweza akakubali, ndio maana walikuwa wanafanya hizi. Alafu wana Yanga tulikuwa tunajua leo Simba atapigwa chuma hizi tano, lakini cha ajabu mpira umebadilika. Mpira sasa hivi umekuwa kinyonga, mpira umekuwa kama hela zinakuja zinaondoka. Huyu ana kikombe cha kimataifa, ana kikombe cha klabu bingwa wa idadi. Mimi nilikuwa najua leo atafunga goli, lakini Simba anakuja kufanyaje? Kumpiga kidude. Simba hongera. Nakupeni hongera, lakini bado hujafika unakotaka. Mimi nataka niongee kitu kingine. Mimi kweli roho inaniuma ndugu yangu. Tarehe 16 huyu Kibu naomba apate majeruhi hata mwaka mzima. Yaani huyu Kibu mimi sitaki hata kumuona sasa hivi.
Kwa nini?
Kibu ni wa kumfunga Yanga au nini? Nahisi kama Kibu swali chomwa dawa za nguvu.
Dawa tena?
Inawezekana kaongezwa dawa za nguvu. Kibu hana rekodi yoyote, mchezaji mbovu wa kawaida, lakini kaja kumfunga Yanga sasa hivi ndo naongelewa tu kwenye mitandao, sui Kibu Kibu. Inonga anakuja kuniweka, yani maumivu tulionayo au nilionayo mimi. Yanga kufungwa na Simba, bora ningefungwa na Kandondo Cup. Nimeumia kweli, na huu ni mchezo wa kiuchawi.
Uchawi tena?
So Simba unataka kuniambia ana mchezaji gani wa kunifunga mimi? Ana mchezaji gani wa kunifunga mimi kama sio nje ya uwanja?
Wewe una wachezaji gani umfunga Simba?
Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya injinia ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Nywele anazofuga Rasta Mayele ni sawa sawa na mshahara wote wa chama. Sasa uje uchukulie washabiki.
Rasta ndo zinacheza?
Narudia tena, hizo ni gharama. Gharama za nini? Za Mayele.
Gharama hazichezi lakini.
Sawa, ni miguu. Ndio maana nikakwambia mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima.
Lakini Aziz Ki alianzia sabu lakini.
Ndio mpira si umemkataa.
Umemkataa.
Lakini asipewe faulu ataua watu. Anaonekana lile shoti lile linapiga pum, mtu atakufa. Manula kashaanza hapa nisije nikana nini. Ila mechi za kimataifa naongeeni kama mzalendo. Tangu 35 Yanga sajiliwe, 36 Sunderland, hatujawahi kwenda wote kwenye robo. Watanzania tumshukuru Mungu. Hapo nimetoa Usimba na Uyanga. Tushukuru Mungu wote tumeingia kwenye, tunaona ina maana kwamba tunaamsha nini nchi. Na nataka niongee kwamba tusiwe hujumu uchumi. Mimi Simba kesho nani namuomba apite. Namuomba apite. Ila sasa wao wanakuja kuniombea mabaya, hapo ndio inakuja kuwa tatizo. Hapo
Wakigombea mabaya wewe fanya vizuri.
Sawa, unajua Mwenyezi Mungu kasema hivi, kwanza jiombee na mimi nitakufanyaje, nitakusaidia. Mimi naweza nikasema Simba afungwe, kama niwe mhujumu uchumi, niwe mhujumu uchumi tu.
Kwa performance yao ya leo Simba imekuumiza sana.
Mimi dadangu, niongee ukweli, nimetembea kwa Matawile, nimeenda nimekaa utupu wiki mbili mimi barabarani usiku saa 8.
Wapi hiyo ulikuwa unakaa utupu?
Manzese makaburi ya watoto. Ili Simba hii mechi apige goli 4, alafu mimi mambo yangu yakae vizuri na nitawile tu, sitaki kulitaja lakini basi. Mechi ya kesho tulivyoiangalia kwenye vitabu vyetu vya hii hapa kuandika andika. Kesho mtu anapigwa chuma hizi Mbili, akija afa na kufa moja.
mbili.
Biashara imeisha.
Unakumbuka lakini alichokufanya?
Nani?
Rivers.
Nje ndani kipindi kile Mayele alikuwa hajazoeana na nani na hawa wachezaji wetu. Sasa hivi tumezoeana. Hapa tu ngoja niteteme tu hapa tu. Bwana JSM asifiwe. Yanga milele. Amina. Tuko vizuri bwana. Mayanga tuko safi, tuko poa.
Kipi kinakupa kiburi kwamba kesho mnashinda?
Timu yangu iko vizuri. Nilishapindua kapeti. Niko safi kimataifa. Japo nimeshuka shirikisho lakini yote ni makombe ya kafu. Tuko sawa, tuko poa. Timu ya Yanga kikosi chochote kitachojitokeza, Real Madrid, Arsenal tunachinja. Kiwango cha Yanga kifananishe na Real Madrid, Arsenal. Cha Simba ni kama Mtibwa.
Mtibwa tena?
Sasa Mtibwa si kama Simba.
Hakupoteza mechi iliyopita dhidi ya Mtani, hakuathiri wachezaji kuelekea mechi ya kesho.
No, unajua sisi tumecheza chini ya kiwango, tulikuwa tunawaza ile mechi.
Kweli?
Ndio maana sasa subiri uone mtu atachofanya. Simba sasa hivi mnajinadi kufunga ni timu kubwa Afrika, kubwa Yanga.
Hebu nipangie kikosi chako ambacho unatabiri kwamba kesho kitaanza.
Mimi kutabiri kikosi sitaki.
Hautaki?
Sitaki kutaki.
Basi nitajie mchezaji ambao unaona kesho atafunga mabao.
Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima anaweka. Bodaboda ikikimbia spidi 200 Mayele anaipita. Anaweka. Yeah.
Kwa hiyo 2-2.
2-2 kesho tunaingia sisi mpaka kwenye nusu, Tunachukua kikombe cha shirikishi tunakileta hapa Jangwani. Simba haya ndio maisha yake kwenye robo, ndio mwisho wake. Mimi kesho Yanga akifungwa, huyu hapa ni Mwarabu mweusi, superstar mkubwa, handsome boy. Unaona, kesho mimi nikifungwa, dada, nimejenga kule Mikese, nimejenga kibanda. Wallahi wa bilahi, Mungu shahidi. Naomba Mungu siofanye hivyo niue. Na kiuza hicho kiwanja milioni 3 na mkabidhi hela zote huyu.
Usipokiuza,
Mungu aniue, Israeli anishukie kabisa tena.
asipokuua.
Mungu analoliomba linakuwa.
Kweli.
Mungu narudia tena. Yanga kesho isipofunga goli, naomba Israeli anishukie, anitoe roho. Naenda kuuza kiwanja changu cha Mikese.
Unamsikia lakini
Nimemsikia. Ujue hii mara ya pili kwa mtu yoyote aliyomsikia huyu bwana. Mara ya kwanza alishawahi kusema kwamba angekuwa mwanamke Mayele angemzalia watoto.
Mwanamke tena
Alishawahi kutamka, alisema angekuwa mwanamke Mayele angemzalia watoto watatu. Hapo hapo hayo maneno aliongea. Huyu ni shemeji yangu, ni dada yangu, mpaka tunapoongea iko nyumbani. Kaniambia hawezi kunizalilisha. Kwa hiyo kama hii anaongea hapa, twende pale cha ng'ombe tukaandikishiane.
Ongelea mpira.
Kesho Yanga ikishinda anikabidhi kwa kiwanja nani pesa hiyo milioni 3, naomba twende pale cha ng'ombe tukaandikishiane.
asipokabidhi wewe utamfanya nini?
Nitamfuata hadi nyumbani kwake. Uzuri ni shemeji yangu, nitamfuata mpaka kwake tuzungumzie kuhusu mchezo.
Asije baadaye akaanza ilikuwa utani, sijui ilikuwa nini.
Ndio maana nimemwambia tukitoka hapa twende cha ng'ombe tukaandikishiane.
Umesikia hayo lakini
Unajua mimi kama Baba Rabiat siongeagi uongo hata siku hii. Nishatoa ahadi nyingi. Kiwanja changu cha Mikese kiko Furwe.
umezitekeleza zote za ahadi.
Kiwanja changu kiko Mikese. Gharama hizo milioni hizi. Wallahi wa billahi, Ramadhani zote zilizofunga ziharibike nisipofanya hivyo. Nisipompiga chuma mtu goli kesho na milioni 3 nakupa.